Mabinti zangu hujisahau wakati wa kipindi kama hichi wanapokuwa kwenye siku zao. Mwanamke kuwa katika siku zao si maana kuwa uko mbali na dini au ametoka katika dini au hana fungamano na dini. Utakuta baadhi ya wanawake wakisha kupata siku zao ndio siku za kwenda kujitia macutex, siku ya kwenda kutia manyele sampuli sampuli. Hakumbuki kwamba faradhi itakapokumsimamia, faradhi haichagui wewe uko tahara au uko kwenye siku za nifasi au uko kwenye siku za ada. Ikimjia siku kama zile na yeye ana macutex, amekwenda kusuka marasta kwamba ili hana faradhi ya kwenda kuoga, lakini sasa kutakuwa kuna faradhi ya kuogeshwa, na pengine nyele uliosuka, cutex uliopaka au kucha kubandika hazitoki, na wewe sasa umekuwa ni maiti, na maiti hafai kusumbuliwa, na huwezi kuosheka na makucha yale ya kuambatika, huwezi kuosheka na macutex kama yale ulotia. Kwa hiyo kipindi kama hichi wanawake msijisahau, mkaona nyinyi sasa na dini hakuna fungamano lolote, mweza kufanya mutakalo, hamko tena katika mpangilio wa kidini. La, ni makosa. Mnaweza kupitikiwa na faradhi kipindi kama hicho, mtawapa wale watu wa kuweza kuwatengeneza yule maiti, wakawa watapata tabu. Jambo la pili, wanawake wakiwa kwenye ada ni kama wameambiwa Mwenyezi Mungu sasa hana haja na nyinyi. La, utakuta wanawake mashallahu huinuka mapema alfajiri, ima kwa ajili ya kuswali peke yake, ima kwa ajili ya kuswali na biashara au kuswali na kusoma dua, lakini wakiwa kwenye siku zao hainuki hata kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni yamaanisha kwa mtazamo ni kwamba mwanamke akiwa kwenye siku zake za ada, yeye kama ameambiwa usimtaje Mwenyezi Mungu. La, umeambiwa usiswali tu, lakini dhikri waweza kuleta, adhkari sabah, nyiradi za asubuhi, nyiradi za usiku waweza ukaleta, na yatakiwa ulete kwa sababu ya kumuonesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba fungamano langu na mimi na wewe si swala peke yake. Hata kama si swali, mimi bado nakutaja wewe. Hata kama si swali, mimi bado nakukumbuka wewe. Hata kama si swali, mimi bado nimefungamana na wewe. Kwa hiyo nyakati kama hii ya mwanamke kuwa kwenye ada, sawa ni siku zake za mwezi au ni kwa mazazi, haitakiwi mwanamke ajisahau na sharia yake ya dini, haitakiwi mwanamke ajiweke mbali na fungamano lake la Kiislamu. Huu ni ukumbusho mfupi nimependa kuwakumbusha baadhi ya wakati zetu. Mwenyezi Mungu ajalie tuwe ni wenye kuzundushana na kukumbushana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.